Kata hii ina vijiji vinane. Kwa hiyo utaona ni ukubwa gani na wakazi ni wengi kiasi gani. Kwa sehemu zingine hii ni wilaya, lakini huduma za kiafya zimekuwa ni hafifu. Lakini tuwashukuru waandishi wa habari. Waandishi wa habari mlipokuja hapa mliibua tukapata kituo hiki cha afya kwa majengo, tunawashukuru kwa sehemu. Lakini pia tuwashukuru kwa kuwa mmekuja ili na sisi watu wadogo tuweze kupaza sauti zetu pengine zisikike nje na kata hii ya Sunuka. Tunachokiomba sasa kwa bajeti ile tuliyoisomewa ya milioni 400, hatujasomewa mapato na matumizi yake kwamba imeishia wapi au imekuwaje, hatuelewi, maana tuliambiwa tu tukapokea kwa masikio. Tungeomba serikali kwamba itukamilishie. Mnaona majengo yalivyo, hayana milango, hayajawekewa marumaru, vitu mbalimbali, umeme haujaingizwa ndani humo, na hii inatupelekea shida. Kata yenye vijiji vinane tunaitegemea Ilagala yenye vijiji viwili tu, kituo cha afya tunafuata Ilagala. Kwa hiyo inakuwa kama udhalili fulani.
Kutokana na idadi kubwa ya watu, kwa kutegemea kituo chetu kimoja tu cha zahanati kimekuwa hakiwezi kutosheleza mahitaji. Kwanza wahudumu wa afya ni wachache. Wahudumu wa afya ni wachache, kwa hiyo unakuta huduma zingine inabidi zisimame. Lakini pia kuna kina mama wajawazito wanakuja kwa nanili kubwa, kwa namba kubwa, watoto wachanga, kuna magonjwa ya mlipuko wakati wa masika hasa kipindi kile na kwa maana ya kipindupindu, lakini pia kuna magonjwa ya kuhara, kutapika wakati wa masika na hata nyakati zingine. Kwa unakuta adha ipo, adha ipo. Tunatamani tungepata kituo cha afya ili iweze kuweza kutanua wigo wa huduma za afya.
Nijianzie mimi mwenyewe, wenye umri wa miaka inayozidi 60 tunakuwa na shida sana. Achilia mbali akina mama ndo wahanga wa kwanza kabisa kupata shida, kwa sababu kama alivyotoka kueleza mwenzangu hapa, mtu anatoka hapa kwa bodaboda mpaka Ilagala mwendo takribani wa kilomita zaidi ya 10. Huyo mama atafika na hali gani? Wengine tumekuwa tukiwaona siku moja anavuka pale kwenye mtumbwi, anajifungulia kwenye mtumbwi, watoto wapo hapo wanaangalia, vijana wanashangilia. Ni vitu ambavyo vinaleta aibu kwa kweli. Naomba serikali iangalie hili kwa jicho la pili. Halafu kitu kingine, kutokana na zahanati tulionayo hapa, kwa sababu hii ni kata, wengi wanatoka hata kwenye vijiji vyao wakileta msongamano hapa, kwa sababu ndipo walipotegemea kwamba kwa kuwa hapa ni sehemu ya kata, basi mabada madawa yanakuwepo. Kama alivyosema mama hapa, si ajabu wewe unaandikiwa, unaambia kwamba nenda kanunue kwenye maduka ya madawa dawa. Hapa hatuna madawa. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vitu ambavyo vinatusumbua sana.
Tuna zahanati, lakini zahanati yenyewe haitoshelezi na matumizi ya jinsi ya kijiji kilivyo, na vijiji baadhi wote wanakuja wanajifungulia hapa. Waganga tulionao wachache, unakuta mganga anakesha kutwa, asubuhi akiamshwa amechoka. Tunaomba mtuongezee huduma ya waganga kwanza, cha kwanza waganga ni wachache, serikali mtusaidie. Haitoshi, kituo mlichotupa kweli kimejengwa, lakini bado kina matatizo kem kem, hakijaisha. Njia mnaiona, hata kama baadhi viongozi hamji huko, lakini mngekuja mkashuhudia njia watu wanavyosumbuka. Wazazi wanazalia njiani, vifo imekuwa vingi, vinatatanisha. Unakwenda unakusikia kuna mtu kafia njiani, mtumbu ulichelewa kuvuka, mtu kafa kwa ajili ya kivuko. Kivuko sasa hivi hakivushi. Viongozi mnafahamu.
Nilikaa na ODC wenye vita vijiji wanane, tukaibua tujenge kituo cha afya. Tulianza na kusomba na mawe, mchanga, tofari. Baadaye serikali ikaona kuna haja sasa watu waungwe mkono, wakatunga mkono kwa milioni 400. Kama mnavyoona majengo yaliyoko hapa yameshajengwa majengo manne. Kuna majengo mengine yameshawekwa na milango, lakini jengo la monchwari hili halina milango. Na kuna milango mingine bado iko pale wilayani. Kwa nini nasikitika sasa? Adha tulionayo ni kubwa. Mkuu wa mkoa amewahi kufanya ziara yake hapa, akaishauri serikali, akashauri watu wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza, mapato ya ndani yachukuliwe kuja kumalizia vifaa nani maeneo ambayo vifaa ambavyo havijapatikana katika maeneo haya, ili kituo mwezi wa 7 kifunguliwe. Na nimeona niwaalike ninyi waandishi wa habari mje muangalie kile kitu ambacho mlichokuja kuona mwaka ule kipo, lakini hakijakamilika. Kumbe sasa naomba serikali kupitia Mama Samia Suluhu Hassan Ndiye aliyeleta fedha hizi. Serikali iweke msukumo tupate fedha ya kumalizia maeneo haya. Unaona wananchi wengi wamezunguka kusikiliza kwamba sasa labda pengine waandishi wa habari wamekuja, inawezekana kituo cha afya kimefanyaje, kinafunguliwa leo. Maana utaona mto Malagarasi ulivyojaa, adha tulionayo kata ya Sunuka. Kwa maana hiyo, ndugu waandishi wa habari, kwanza ni washukuru, mlipaza sauti, vifaa vyenu vipaza sauti ndani ya nje ya kata hii mpaka nje ya nchi hii, watu waliona adha tulionayo kata ya Sunuka.
Vitu vilivyobakia katika ujenzi ni vichache sana, almost imeshakamilika. Tutarajie tu ndani ya muda mchache tunapoanza hapa mwaka huu kwenye bajeti hii, katika mapato yetu ya ndani tutamaliza hilo swala.